Yeah, nimeachia ngoma yangu mpya kabisa featuring Ommy Dimpoz, inaitwa Naogopa. Imekuwa produced by Nahreel, additional instruments kafanya Erasto Mashine, mixing na mastering kafanya Makochali. Ni nyimbo ambayo ni kama afrobeat fulani hivi, ina sound tofauti. Ni mziki ambao mpya sijawahi kufanya, though nilifanya mziki kama huo kwenye Monifere. Ni nyimbo ambayo siku ya kwanza nimeitoa tu, response yake ya watu ilikuwa kubwa. Nimepata kama in 24 hours nilipata kama 10,000 views, yani nikijumlisha my own channel ya Hulkshare, channel nyingine ya SoundCloud na channels nyingine za watu wa Hulkshare, kwa sababu kwa ile nyimbo kuna watu wengine wanaweka kwenye channel zao. Kwa hiyo tulipata kama 10,000 views. Na nyingine ambayo ilikuwa kubwa zaidi, video ilienda kwenye website kubwa Nigeria, kwenye website kubwa Ghana na website kubwa moja South Africa. Nigeria kuna website moja inaitwa MP3 Niger ambao waliweka na wakaelezea kuhusu mimi kuwa msanii wa kwanza wa Bongo Flava mwenye Vevo account. So ni vitu vikubwa ambavyo vimetokea toka tumetoa Naogopa, na hii ni siku kama ya tatu tu toka nyimbo imetoka. Yeah, yeah. Aina ya nyimbo Naogopa ni Afrobeat au Afropop kwa watu wengine, lakini mi napenda sana niseme Afrobeat kwa sababu iko up tempo sana. Idea ya nyimbo sikuwa na idea ya nyimbo kuanzia mwanzo, kwa sababu wakati tunaenda kutengeneza nikamwambia Nahreel tu, mimi nataka unitengenezee beat ya Afrobeat, nataka sound iwe hivyo ya kukimbia fulani hivi, niwe na uwezo wa kuchana, na kama nikitaka kuimba niwe na uwezo wa kuimba pia. Kwa hiyo wakati anafanya Nahreel kutengeneza beat, Nahreel huwa akiwa anatengenezaga beat zake huwa kuna melody huwa anazimba. So wakati anatengeneza beat ndipo hapo hapo alikuwa anaanza kuimba, kuna kisauti fulani hivi, opa opa papa dira opa. Kwa hiyo nikarekodi ile kama voice notes. Nilivyoenda home nikawa nakisikiliza, ndo nikaja nikapata idea nzima ya chorus mara ya kwanza. Kwa hiyo nilipopata chorus ikanipelekea kuandika nyimbo nzima, kwa sababu ilibidi nifate vile Nahreel alivyokuwa anaimba, nitafute maneno yale ambayo yana suit ile melody yake aliyokuwa anaifanya. Wakati tumemaliza kufanya nyimbo nzima, tulikuwa tunarudi nyumbani, niko mimi na bro wangu, tulikuwa tunasikiza ile nyimbo kwenye gari ambayo ilikuwa ni demo, kwa sababu nyimbo nzima mara ya kwanza nilikuwa nimefanya mimi mpaka chorus. Wakati tunaenda sasa nyumbani, bro akaniambia, bwana, hii chorus ina sound kama Ommy Dimpoz. Yaani kama mtu ajui kama ni wewe, kama hujamwambia kama ni wewe, atasema moja kwa moja huyu alofanya ni Ommy Dimpoz. So ile ikanipelekea mimi kuwasikilizia pia na management yangu, akaniambia tena hivyo hivyo bana, ni Ommy Dimpoz, kwa inabidi tu ufanye nyimbo na Ommy Dimpoz. Na Ommy Dimpoz mwanangu, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana mimi kumpata na kumwambia bana, inabidi tufanye ngoma. Japokuwa nilisubiria sana kama miezi 3 hiyo ngoma yeye kufanya, kwa sababu that time alikuwa anafanya show zake mwenyewe Shinyanga. Baada ya hapo kutoka akawa na show Mwanza, kutoka hapo akaenda Los Angeles alikuwa na show, akaenda UK alikuwa na show on Valentine's. Yeah, so ilibidi nimsubirie sana, akawa anafanya video na Mo Musa. Alivyorudi pia kuna project nyingine akawa anafanya, so I had to wait. Akaenda tena Dubai, umeona, so I had to wait for like 3 months ili aingize sauti. Na namshukuru sana, alikuwa poa. Nakumbuka siku ya kwanza tunaingiza ilikuwa kwenye game ya ilikuwa Barcelona na Madrid, na aliacha kwenda kuangalia game ili mradi tu tufanye nyimbo. So namshukuru sana Dimpoz. Kwa sasa niko na management ambayo haina watu wengi, unajua, kwa sababu mtu mwingine ukimtajia management anaweza kujua labda watu 20, watu 30, lakini na management ya watu wazidi watu watano ambao wananishauri baadhi ya vitu ninavyofanya kuhusiana na muziki na mambo mengine ambayo yako tofauti na muziki. So vitu vingi ambavyo kama nikivipata huwa wao ni watu wa kwanza kuwashirikisha, na wamekuwa watu wa kwanza kunipa ideas tofauti tofauti, jinsi gani nitavyofanya, aina ya kufanya. Ni watu ambao wamenisaidia hata kupata zile ya Vevo account, kwa sababu nilikuwa tu na idea, lakini wao wakaniambia ni jinsi gani ya kufanya. So ni watu wao ambao nafanya nao kazi sasa hivi. Yeah, sasa hivi muziki wangu nimeamua nifanye kama mwanzo nilivyokuwa nasema, nafanya universal music, muziki ambao kila mtu anao uwezo wa kuelewa. Mfano hii Naogopa, hata ukimpigia, nadhani ukimpigia Mtu mzima mwenye miaka 40, 50, 60, mama zetu au baba zetu au babu zetu, bibi zetu, ni rahisi sana kuelewa. Kwa hiyo ni mziki huu ambao nautengeneza sasa hivi, nimejaribu niangalie side nyingine kabisa tofauti ya mziki. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya, Universal Music, mziki ambao kila mtu akisikiliza anaweza kuelewa, mtoto mdogo, kijana, mtu mzima, yeah. Napenda niwashukuru mashabiki zangu wote ambao wako na mimi muda wote, wamehakikisha Naogopa imefika hapo ilipofika, japokuwa ni siku ya tatu tu leo, lakini tumepata 10 views in one day in 24 hours, au sio? Vile vile tumepata kama watu 200 au watu 300 ambao walikuwa wanataka nyimbo tuwatumie through WhatsApp. So ni kitu kikubwa. Napenda kuwapongeza na waendelee kunisupport, wasichoke. Najua walikuwa wamesubiria Naogopa muda mrefu, tutaka tutoe, lakini kuna vitu vikawa vimekwama, kuna files tulikuwa tumemiss, so ilibidi tuzifanye tena upya. Kwa hiyo napenda tu niwaombe waendelee kunisupport na nawapenda sana.
Kumi tumesikia mimi natoka na umi nilipa tunda huu mwezi wa 10 nilivyokuwa fala na kupenda to me.